Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na maudhui ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyobainisha katika vikao viwili vilivyopita kuwa alama za kumpenda Mtume ni nyingi. Katika vikao viwili vilivyopita tulizungumza alama mbili, tukasema alama ya kwanza nusratuhu wadifa'u anhu sallallahu alayhi wasallam, kumnusuru na kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili, imtithalu awamirihi watinabu nawahihi, kutekeleza maamrisho yake Mtume pamoja na kujiepusha na makatazo yake. Hili tulilizungumza kiurefu katika kikao cha jana. Leo tuingia katika alama ya tatu ya kumpenda Mtume, ittiba'u sunnatihi sallallahu alayhi wasallam wa tarkul bid'a, ni kufuata sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuacha uzushi katika dini. Mpenzi wa kweli anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallama hufuata mwenendo wa Mtume na kuacha kuzua katika dini, kama tutakavyoona kwa kupitia hadithi zilizopokewa kutoka kwake na vile vile kwa kupitia aya ndani ya Qur'ani na kwa kupitia aqwal za wanazuoni. Wanazuoni wasema ittiba'u sunnati nabawiyya wa tarku albid'a huwa mabda'un asasiyun fil islam haythu yajibu 'ala almuslimina aliltizamu bima fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama Watajannubu umuri muhdathata fi ddin, kufuata sunna za Mtume na kuwacha uzushi katika dini, hicho ndicho chanzo cha msingi wa Uislamu, kwa namna ambayo huwajibika kwa Waislamu kujilazimisha kwa yale aliyoyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kujiepusha na mambo yenye kuzushwa katika dini. Wasunnatu tashmulu kullu ma warada anin nabiyi sallallahu alayhi wasallama min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khuluqiyya au khalqiyya. Sunna imekusanya kila kitu ambacho kimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kutokamana na maneno yake Mtume au kitendo alichokifanya Mtume au takrir yaliyofanywa katika hadhara ya Mtume au sifa zake Mtume za kitabia au za kimaumbile. Hizi zote hujulikana kuwa ni sunna. Mtume maneno yake ni sunna, vitendo vyake ni sunna, kilichofanywa akakiri, ima kukikubali ama kukikataa ni sunna. Sifa za Mtume za kitabia au sifa za Mtume za kimaumbile. Wanazuoni wakaja kusema biwujubi ittibai sunna, kwa kuwajibika Waislamu kufuata sunna. Wakasema as-sunnatu hiya wahyun min Allahi, sunna ni wahi kutoka kwa Mungu. As-sunnatu masdaru min masadiri tashri'i, sunna ni chimbuko katika machimbuko ya sheria. Wa kama anna alqur'ana wahyun, kama vile kwamba Qur'ani ni wahi, fasunnatun wahyun thani, na sunna vile vile ni wahi wa pili. Qur'ani ni wahi na sunna za Mtume ni wahi wa pili. Wakasema wanazuoni kwa kuthibitisha hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ba'atha, ametumiliza, fil ummiyina, kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika. Al-ummiyu ni mtu asojua kusoma wala kuandika. Mtume alisema haya katika hadithi, nahnu ummatun ummiya la naktubu wala naqra, sisi ni umma ummiya, usiojua kusoma usiojua kuandika. Waarabu katika enzi zile walikuwa hawajui kusoma hawajui kuandika. Sasa asojua kusoma asojua kuandika ni ummiyu. Mungu akasema katika kuonyesha miujiza yake na katika kuonyesha nguvu zake, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ametumiliza fil ummiyina, kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, rasula, akatumiliza mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minhum, kutokamana na wao pia asiyejua kusoma wala kuandika. Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad katika Qur'ani Kwa sifa ya annabiyul ummiyu, annabiyul ummiyu, nabii asosoma asoandika, hajui kusoma hajui kuandika, akipewa kalamu aandike hajui, akipewa kitabu hajui kusoma. Sasa Mungu akatumiliza mtume kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, tena mtume kutokamana na wao asiojua kusoma wala kuandika. Lakini miujiza iko hapa. Huyu mtume asojua kusoma wala kuandika, yatlu alaihim ayati, akawasomea wao aya za Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar! Hajui kusoma, hajui kuandika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na miujiza ya Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha nguvu zake, mtume huyu akawasomea watu aya za Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na akawatakasa wao kutokamana na ushirikina, akawatakasa kutokamana na ukafiri, akawatakasa kutokamana na machafu na madhambi. Wayuzakihim, na kuwatakasa wao. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kisha akawafundisha alkitab, kisha akawafundisha alhikma. Hajui kusoma, hajui kuandika, lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huu ulimwengu akaleta mtume ambaye atawafundisha, kuwafundisha wao alkitab. Ni nini alkitab? Tutaona namna almufassiruna walivyotafsiri neno la alkitab. Wal hikma, pia akawafundisha hikma. Ni nini hikma? Tutaona mufassiruna wametafsiri nini maana ya hikma. Hii ndiyo kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanadamu, kwa hawa watu, kuja kuwafundisha kitabu, kuja kuwafundisha hikma. Sasa wanazuoni wameitumia hii aya kutolea dalili ya kwamba kama kwamba Qur'ani ni wahi kutoka kwa Mungu na sunna pia ni wahi kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kufundisha watu kitabu na hikma. Sasa tuangalie ni nini kitabu, kisha tuangalie ni nini hikma. Mwanachuoni wa kwanza Al-Imamu Al-Qurtubi, ukienda katika tafsiri yake ametafsiri haya maneno kwa riwaya zilizopokewa kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, ay wa yuallimuhum kitaba Allahi, awafundishe wao kitabu cha Mungu, alladhi huwa alquran, ambayo ni Qurani, wama fihi, na yaliyomo ndani ya hicho kitabu, min amri llahi, kutokamana na maamrisho ya Mungu, wa nahyihi, na makatazo yake, wa sharai dini, na sheria zote za dini yake. Kwa hivyo tukaona kitabu kuwa ni Qur'an. Mtume ametumilizwa na Mwenyezi Mungu kuja kutufundisha sisi Qur'an, wal hikma, na kutufundisha sisi hikma. Ni nini hikma? Akasema al-Imamu al-Qurtubi, yani bil hikma as-sunanu, amemaanisha katika neno la hikma sunna. Kwa hivyo Mungu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kufundisha watu Qur'ani na kufundisha watu sunna. Sasa kama kwamba Qur'ani ni wahi kutoka kwa Mungu na sunna pia ni wahi kutoka kwa Mungu, ndiyo kazi ambayo Mungu amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kufundisha watu. Kwa hivyo Mtume ameletwa na Mwenyezi Mungu kuja kufundisha watu Qur'ani na kufundisha watu sunna. Tafsiri hii ya al-Imamu al-Qurtubi vile vile imepokewa na al-Imamu at-Tabari.
Al-Imamu Tabari katika riwaya zake zote alizozipokea kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema alkitabu ni alquran, alhikma as-sunanu, ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tafsiri ya Saadi rahimahullah akitafsiri alkitabu wal hikma asema ilmu alqurani wa ilmu sunna. Mtume ametumilizwa kuja kufundisha watu elimu ya Qur'ani na elimu ya sunna. Wakadha qala bihi Ibn Kathir, na kwa tafsiri hii ya ilmu alqur'ani wa ilmu sunna imesemwa na Imamu Saadi, vile vile imesemwa na Ibn Kathir wa ghairuhum, na wengineo. Kwa hivyo hii aya ikaonyesha kuwa sunna ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu ndiye aliyemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kufunza huu umma Qur'an na kuja kufunza huu umma sunna. Sasa ikiwa sunna ni kama Qur'an, chimbuko la kwanza, msingi wa kwanza, masdari ya kwanza katika masadiru tashrii ni Qur'an, na masdari ya pili katika masadiru tashrii ni as-sunna. Sasa ikiwa sunna ni masdar min masadiri tashrii, tukahimizwa sisi Waislamu kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Amara Allahu ta'ala bil-i'tisami bihablihi jami'a. Amara Allahu ta'ala bil-i'tisami bihablihi jami'a wa adami tafarruqi. Mwenyezi Mungu ameamrisha kuamrisha waja wake washikamane na kamba yake, bimaana washikamane na Uislamu, wasitangamane na Uislamu. Watu wote washikamane na Uislamu, yaliyokuja katika Uislamu watu washikamane nayo, watu waushike Uislamu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyouteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ausa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bitamassuki bisunnatihi wa sunnati al-khulafai ar-rashidina min ba'dihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akahimiza, akahusia watu washikamane na sunna zake pamoja na sunna za makhalifa wake waongofu. Ndio utapata kuna hadithi nyingi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazoamrisha watu kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu kushikamana na sunna za makhalifa waongofu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni vile vile wakasema hili la kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wajibun shar'iyyu, ni wajibu wa kisheria. Ittiba'u sunnati nabawiyya wajibun shar'iyyun, kule kuandama sunna za Mtume ni wajibu wa kisheria. Wa ma'muru bihi fil Qur'ani al-Karim, na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha katika Qur'ani tukufu. Wa hiya almasdaru thani, na sunna ndilo chimbuko la pili litashri'i lislami, ya sheria za Kiislamu, baada alqur'ani, baada ya Qur'ani. Wa ta'atu rasuli sallallahu alayhi wasallama min ta'ati llah, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika kumtii Mungu. Kule unapomtii Mtume ndio umemtii Mungu, kama Mtume alivyosema katika hadithi ambayo tuliisoma jana, man ata'ani faqad ata'a Allaha wa man aswani faqad asa Allaha, yeyote mwenye kunitwii mimi amemtii Mungu, Na yeyote mwenye kuniasi mimi amemuasi Mungu. Kwa hivyo kule kumtii mtume ni katika kumtii Mungu. Watuaddu wasilatun limahabbati nabii sallallahu alayhi wasallama, na imehesabiwa kwamba kule kumtii mtume na kuzifuata sunna zake ni njia ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote anayempenda mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli lazima afuate sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, kuna mapenzi ya kikweli, kuna na mapenzi ya kujifanya, na wengi humpenda mtume kwa kujifanya, pretending. Watu hujifanya kwamba wampenda mtume, lakini hawampendi mtume kikweli. Kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama ni moja katika alama za mwenye kumpenda mtume ni kufuata mwenendo wake, kwa sababu kule kufuata mwenendo wake imehesabiwa ni njia ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wasilatun limahabbatillah, pia ni njia ya kumpenda Mungu, wal maghfira, na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wa inkaruha, na mtu kuzipinga sunna za mtume. Kuna watu hupinga sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani nini? Hii si sunna tu, sunna tu, sunna ukifanya utapata thawabu, ukiacha kufanya utapata. Wa inkaruha, na kuzipinga sunna za mtume, au mukhalafatuha, au kuzikhalifu sunna za mtume, dhalalun mubin, ni upotevu ulio wazi. Hivi ndivyo ulama walivyosema. Sasa ikiwa kufuata sunna ni njia ya kuonyesha mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe wampenda mtume, na ni njia ya kuwa wewe wampenda Mungu, na ni njia ya kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Kuzikanusha sunna za mtume au kuzikhalifu sunna za mtume ni upotevu ulio wazi. Ukiyafahamu hayo, ndugu Muislamu, fayajibu ala almuslimi an yataallama sunna wa yutabiqaha fi ibadatihi, ikawa ni wajibu ikampasa kila Muislamu kujifunza sunna na kuzitabikisha katika ibada zake. Ibada zake ziende kisunna, zisiwe ni ibada hivi hivi, kwa sababu mwalimu wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika ibada za swala, sallu kama raaitumuni usalli, aliposema kuhusu manasik alhajj vile vile kwamba tumfuate yeye katika ibada zote ambazo kwamba atakuwa akizitenda katika masala ya hija. Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ibada zenu chukueni kwangu mimi. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hivyo Muislamu yeyote ambaye yuwampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifundishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, azitabikishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake. Wa an yataakkada annaha ala sunna, kisha awe na uhakika kwamba ibada zake anazozifanya ziko kwenye misingi ya sunna. Ibada yako unaoifanya iangalie, hivi ninavyoswali ndivyo Mtume alivyoswali? Hivi ninavyofunga ndivyo Mtume alivyofunga? Ibada yoyote ambayo waifanya kama Muislamu, hakikisha ya kwamba ibada iko katika misingi ya sunna. Wa an la ya'budu Allaha illa bima warada anin nabii sallallahu alayhi wasallam, na usimwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa umwabudu Mungu kwa kile kilichopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lianna alislama huwa sunna, kwa sababu Uislamu ni sunna, wa sunnatu hiya alislamu, na sunna ni Uislamu. Uislamu ni sunna na sunna ni Uislamu. Hivi vitu viwili viko sambamba, bega kwa bega, havikuachana kabisa. Uislamu ni sunna, Na sunna ni Uislamu. Hivi ndivyo walivyosema wanazuoni. Tuangalie Alimamu Shafi rahimahullah asema nini. Alimamu Shafi'i rahimahullah asema anna sunnata mithlu alqur'ani fi tashri'i. Haya ni maneno ya Imamu Shafi. Hakika sunna ni mfano wa Qur'ani katika sheria. Fama thabata fi sunna, kilichothubutu katika sunna za Mtume, kalladhi thabata fil Qur'an, ni kama zile ambazo kwamba zimethubutu katika Qur'an. Wama hurrima fi sunna, kilichoharamishwa katika sunna, kalladhi hurrima fil Qur'an, ni kama kile kile ambacho kwamba kimeharamishwa katika Qur'an. Wasababu fi dhalik, Alimamu Shafi asema sababu ya hilo ya lipi? Ya hili kwamba kilichothubutu katika sunna ni kama kilichothubutu ndani ya Qur'an, na kile kilichoharamishwa katika sunna ni kama kilichoharamishwa katika Qur'an. Hakuzitofautisha hizi vitu viwili kwa kusema sababu ni nini? Sababu annahuma jami'an min Allah, sababu zote zatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sunna, Qur'ani yatoka kwa Mungu na sunna yatoka kwa Mungu. Imamu Shafi asema hivyo, zote mbili zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wabayana rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu Imamu Shafi amebainisha anna sunnata nabii sallallahu alayhi wasallam hiya alhikma allati qaranaha Allahu ma'a kitabihi fi ayatin kathira. Akabainisha kwa kusema kwamba zote mbili zimetoka kwa Mungu, ni kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo neno la hikma liliyoko ndani ya Qur'ani ambalo Mwenyezi Mungu amelifungamanisha pamoja na kitabu chake katika aya nyingi. Aliposema katika aya nyingine kule tumesoma, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundisha Qur'ani, awafundisha sunna. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Imam Shafi atoa dalili kwa aya hii, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasula, pindi alipotumiliza kwa wao mtume, min anfusihim, kutokamana na wao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea wao aya za Mungu, wayuzakihim, na kuwatakasa wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, pia akiwafundisha Qur'ani na akiwafundisha hikma. Sasa ndiyo Imamu Shafi akasema kilichothubutu katika sunna ni kama kitu ambacho kimethubutu ndani ya Qur'an, na kilichoharamishwa katika sunna ni kama kile kitu ambacho kwamba kimeharamishwa katika Qur'ani, kwa sababu zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza ndani ya Qur'ani katika aya nyingi. Walihadha, na kwa haya, jaala al-Imamu Shafi'i rahimahullahu, akajalia Imamu Shafi'i Mungu amrehemu, alamata al-imani, alama ya imani ya mtu, mutabaata sunna, ni kufuata sunna. Imani ya mtu ni kufuata sunna. Wa alamata albid'a, na alama ya uzushi, mukhalafatu sunna, ni mtu kuhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ili uwe mpenzi wa kweli kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alama ya tatu ni kufuata sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna za Mtume ni nyingi, tutazitaja kidogo kidogo kwa kulingamana na wakati vile ulivyo. Kwanza ni ujipambe, ndugu Muislamu, kwa sifa alizojipamba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na sifa nyingi tukufu, alikuwa na sifa nyingi njema, mpaka Mungu akamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa zile sifa ambazo Mtume alikuwa nazo, jipambe nazo, utakuwa wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika sifa ambazo Mtume alikuwa nazo, kana sallallahu alayhi wasallama ahsana qaumihi khuluqa wa asdaqahum haditha wa a'zamahum amana wa ab'adahum anil fuhshi wal akhlaq allati tudannisu rijal. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sifa zake alikuwa kwa kaumu yake ni mzuri wao wa tabia. Mtume alikuwa na tabia njema, ghaya ya tabia njema. Sasa na wewe jipambe na sifa ya tabia njema ili uwe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa ni mkweli wao wa mazungumzo, ni mwingi wao wa uaminifu, ni mbali wao wa uchafu na maneno machafu. Na alikuwa Mtume yuko mbali na tabia ambazo kwamba zachafua heshima ya mtu. Kila sifa ambayo kwamba yachafua heshima yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mbali na sifa kama hii. Wa kana afdhala qaumihi murua, alikuwa ni mbora wa watu wake kimurua. Kimurua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora wao. Akramahum mukhalata, ni mkarimu wao katika matangamano. Wa khairahum jiwara, mbora wao kiujirani. A'dhamahum hulma, mwingi wao wa upole. Fasammuhu al-amin, mpaka watu wake Makuraish wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya al-amin. Lima jamaa Allahu fihi min al-umuri saliha alhamida walfi'ali sadida, kwa yale ambayo Mungu ameyakusanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokamana na mambo, kutokamana na tabia njema na vitendo vya usawa. Alikuwa ni mpole Mtume. Mtume alikuwa ni mwingi wa subra. Mtume alikuwa ni mwingi wa shukurani. Mtume alikuwa mwadilifu. Mtume alikuwa mnyenyekevu. Mtume alikuwa ni msamehevu. Mtume alikuwa ni mtoaji. Mtume alikuwa ni shujaa. Mtume alikuwa mwingi wa haya na mengineyo mengi mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amepambika nayo. Sasa ndugu Muislamu, haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejipamba nayo, kama wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, jipambe na kila sifa njema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo. Unapojipamba na sifa kama hizo, utakuwa wewe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na utakuwa wewe ni mpenzi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo tutakomea hapa kwa kujipamba kwa hizi sifa njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kikao kitakachokuja tutakuja kuangalia sunna za Mtume za kaulia wa fiilia, sunna za Mtume za kimaneno alizoamrisha watu wazifanye na sunna za Mtume za kivitendo aliyoyatenda yeye. Kisha tupimane sasa haya maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na hivi vitendo alivyovifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kwa maneno twatekeleza maamrisho yake ama hatutekelezi? Kivitendo, je, twafanya aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hatufanyi? Ili pate kudhihirikiwa ni nani mpenzi wa kweli wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutakuja katika kikao kitakachokuja, Mwenyezi Mungu akituwafikia, kutaja sunan za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoamrisha na zile ambazo kwamba alizitenda, kisha tujiangalie na sisi, je, twatekeleza yale aliyoamrisha na je, twatenda aliyoyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallama? Hapo ndio tutakapojijua kuwa kweli ni wapenzi wa kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama au twajifanya kuwa ni wapenzi, Mtume yuko mbali na sisi tuko mbali.
Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.